Tumalize hilo, maanake zito hilo swala. La haula. Swala muhimu. Auliza asema kwamba zinaa ni kitu kibaya sana. Taban, zinaa ni kitu kibaya, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Lakini asema mimi nimezungumza katika darasa zangu kwamba liwati, homosexual, ni kitu kibaya zaidi. Taban, ni kitu kibaya zaidi. Tofauti kwamba zinaa ni dhambi, liwati ni laana. Mwenye kufanya kitendo cha kaumu Luti ana laana, anayefanya na anayefanywa wote wana laana. Na mbaya zaidi ni mfanyaji, mfanyaji ni mbaya zaidi. Sijasema asofanywa si mbaya, ha. Lakini afanya ule creator ule ndo mbaya. Sasa akasema kwamba niliwahi kuzungumza kwamba ule mtu hata kaburi lake lataka lisijulikane. Sikusema hivyo, hapa nitakucorrect. Nilisema wakati wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu wa ardhah, alipopatikana mtu fanya kitendo cha kaumu Luti, alisema lau ingekuwa Mwenyezi Mungu hakueleza adhabu yake, mimi ningenena huyu apigwe moto. Kwa nini apigwe moto? Manake haifai hata tuwe na tarehe ya kuwa kulikuwa na mtu fulani, tulikuwa na shoga na basha hapa, ndo maana yake. Mtatusamehe saa ingine tukizungumza namna hii, maana wengine tusije tukasema tulikuwa na fulani wakawa fulani gani huyo tujulikane. Yaani Sayyidina Ali katika mtazamo wake haifai kuweko na tarehe kaburi la mtu ambaye kwamba tukizungumzia tarehe yake, ona hili mwanangu, huyu alikuwa ni mtu akibonyeza wanaume au akibonyezwa na wanaume. Kubonyezwa nini? Kubonyeza nini? Then tutaita tena story. Ikiwa zinaa, Mwenyezi Mungu asema innahu kana fahisha, zinaa ni kitu ambacho kwamba tafhushul kalam, hakifai kuzungumzwa. Je, ushoga na ubasha ni maana haifai mtu kwenda mahala hakuna kitendo kama hichi uanze kuleta story kama hizi, tutakupiga mboko. Wewe umekwenda mahala wataka kutahadharisha watu na ushoga, wenyewe hawajui kama ushoga nini, ndio mtawasababisha watu wafanye. Wewe fai kuzungumzia mahala ikiwa hakuna. Sasa suala lake haswa aulizalo asema kwamba Mwenyezi Mungu ametwambia tubu ila Allahi taubatan nasuha. Huyu bwana akatubia, mfanyaji au mfanywaji, ametubia toba nasuha, ametubia, amerudi kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwenda zake Maka, hataki tena haya, na amefukua zisima, amejenga misikiti. Lakini tatizo liliyoko, wale aliowabikiri bado hendelea kubonyezwa. Hili ni swala alouliza yeye, ndivyo sivyo bwana? Nisije nikaambiwa mimi tu hinenea maneno kama ustadhi yeye umevuta bangi. Swala yeye ameuliza. Yaani yeye meata kuna vijana mtaani karibia saba bado jamaa nao hendelea nao. Ona madhara yake hayo. Yaani ameata athari, bado kuna biashara yaendelea. Au kama alikuwa akifanywa mezengea mabarobaro, walikimfanya fanya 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 sana mabarobaro, amekuwa hawatibiki mpaka mwanamume yeye metubu, watakwenda kuzengea mahala pengine, lakini alowashawishi na kuwaingiza nani? Yeye. Sasa yeye metubu, lakini sasa na wale hukumu yake nini? Tuwe makini hapa, manake hapa shati tuwe makini, wa ila utakunihukumu mimi, ustadhi umewapa nguvu. Mimi na mimi ningekuwa nina uwezo ningekwambia usiwape nguvu, na wachomwe, wapigwe moto, ni watu wabaya wote wawili. Sasa wanawake kisha wastiriwe na nani? Nyi hamuna hamu ila wa mume kama wewe bwana. Hawa wanawake kisha mwataka wawe na nani? Hawa ni watu wabaya katika society. Na yao maserikali mengine nena tu atakawape mwanamume apewe haki yake. Mwanamume haki yake ni kupewa mke. Mwanamume haki yake ni kupewa mume kama yeye. Hiyo ni haki ya mume. Huko kumdhulumu mwanamume, kukosa akili. Wao wapigania watu wanaume wapewe haki zao, mbona wao hawana waume? Hao marais wapiganao, mbona wangeolewa wao mwanzo tukaona Lile rais limeolewa sasa, sasa ameiua kwamba kumbe ni yeye halitaki, ataka watu wengine tu kosa akili huko. Sasa kisharia mtu amekuwa yeye ndiye creator wa dhambi mahala fulani. Umefungua baa kisha wewe ukatubu, lakini walevi huendelea, au sio? Umeanza kufungua kamari kisha wewe umetubu, lakini watu waendelea kuteza kamari. Umefungua letter house kisha wewe umetubu, lakini bado watu henda kule letter house. Umefungua bichi, wewe umetubu, watu huya bichi wakasoana vizuri. Sini wewe ulianza, yani wewe ulianza kufungua mlango wa shari, wewe ulianza kufungua mlango wa shari. Tuko sana hapa. Wewe umeanza kufungua mlango wa mabaya, lakini kisha wewe ukatubia. Tutakwambia hivi, na kila unayeweza kumconvince, kama ulivyomtongoza akaingia, mtongoze atoke. Hapo si juu lako. Metoka haya hakutoka, ametoka haya hakutoka, we hutoandikiwa dhambi kwa sababu ulimlazimisha. Ikiwa ulimughilibu, ni kijana mdogo, madhambi unayo. Lakini mtu mimi na ndevu zangu nene ali mughilibu, mmetaka mmeghilibiwa. Mtu na ndevu yake ametaka ameghilibiwa, mmetaka. Kwa hiyo mimi nina madhambi ya kufanya kile kitendo, lakini kwamba ni mimi nimemughilibu, yeye kwa nini naye kutaka kughilibiwa? Mimi nikitubia, nimetubia kwa Mwenyezi Mungu. Manake twende kinyume, twende upande wa pili. Wewe umejenga msikiti, Mwenyezi Mungu akakuafikia ukajenga na madrasa, ukawasomesha na watu Qur'ani, kisha wewe ukayawata yote yale pale msikitini hendelea, lakini wewe hutaki tena yale, wewe hutaki tena yale. Tutakuhesabu bado wewe umo mule? La, hatukuhesabu sababu wewe umetoka mule. Lakini kwamba upande wa kheri thawabu utakuwa wapata hata kama wewe hufanyi, lakini upande wa shari hupati wewe, ila ikiwa wewe waridhia ya vile yaendeleao. Na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponena, man daa ila huda, yoyote atakayekulingania katika uongofu, ukamuonesha mtu ndia njema, ukamuonesha mtu ndia kufanya mazuri, ukamlingania mtu katika kufanya mambo yatakiwao, falahu ajruhu wa ajru man amila bihi, yeye atapata thawabu ya ule kufanya, yeye atapata thawabu ya yeye ana thawabu zake za kumjulisha, na ana thawabu ya kila atakayekufanya lile jambo jema, na wewe utapata thawabu zake, bali bila kupungua katika mathawabu. Kisha akaja tena upande wa pili akasema, waman daa ila dhalala. Mtu kuuliza, bwana, hapa Mombasa baa nzuri ni ipi? Baa nzuri mahala fulani. Kila akipiga zizuri kwa hesabu yake yeye, na wewe unao. Akinwa tupa mbili, na wewe umepata mbili. Ila sasa wewe uende mwambie, bwana, hili jambo halifai, mimi nilipitikiwa, mimi nilikosea, mimi nilifanya kadhaa, mimi nilifanya kadhaa. Ujitowe, ujaribu kumconvince kwamba hili alifanyalo ni baya, khalas, wewe ushatoka. Sasa wewe ndio ule wabuni hawa, huyu lao si wewe hangekuwa shoga, huyu lao si wewe angekuwa basha. Manake wote wawili nao pia saa nyingine huwa ni macreator. Manake lile shoga kisha enda katafuta na zijana zijana akawaghilibu, na lile basha halikinai na ule alonaye enda katafuta zingine. Yote sababu ni wewe, uyuwe na wewe una percentage yako ya wale kufanya yale machafu kama yale. Ila kama nilivyokuambia, uende bwana, basi afa Allahu amma salaf, Mungu atusamehe. Ule ni wakati shetani imenitawala, sijui nini sijui nini, na kuomba tafadhali rudi kwa Mola wako, tubia kwa Mola. Mimi sitaki, umenionyesha raha, shauri yako kama wewe utaki. Raha gani mwanamume? Kuna raha ya mume na mume? Raha ndo nikuonesha sasa, nikuozeshe binti yangu haswa. Mimi sitaki, kama nataka niozeshe mwanao wa kiume. La haula wala quwata. Maana hawajali kujibu.
Na tahadhari, tahadhari. Unajua saa ingine waweza kumtaja mtu kaona wamwaibisha, kumbe wamfanyia advertisement fulani, ule umeona ule jamaa umfanya ule, kumbe ule umwambia uzengea afanywao ni upi? Ya angalia, wengi wamekwenda kufanya makosa walikuwa hawajui. Saa ingine unaweza kumwambia muone ule mke wake fulani apenda waume za watu, yeye ule uzengea wake za watu naye ndo kawa haifai kutaja fahisha, zina haifai kutaja kwa ndia yoyote. Innahu kana, sisi ufasiri kichafu. Fahisha si kitu kichafu, fahisha ni kitu hakifai kuzungumzwa, ndo fahisha. Manake ni zaidi ya uchafu. Kwani tendo la ndoa wewe na mke wako makosa kulizungumza? Sasa si makosa. Yeye si makosa kufanya, itakuwa kuzungumza. Haya zingine mtu kwambia ustadh, yafaa video call ya mimi na mke wangu maneno mabaya mabaya. Kwani video si ni mko mbali? Nyinyi mwafaa kufanya live hamufai? Mafaa. Kwa hiyo na video fanyeni. Mazungumzo zungumzeni, fungua mbwa. Tena mijibwa mikubwa mikubwa. Sio wewe kila ukizungumza na mke wako, vipi watoto hawajambo, washalala. Sasa wewe ule maneno mengine atanena naye ni nani? Ukizungumza naye zungumza. Fungulie maneno matamu matamu, mazito mazito. Mwambie hapa mimi natamani ingekuwa kadhaa, lakini ukiwa umefunga shika break, ngoja. Sio mkitoka hapa tu kila mmoja atoke na simu tayari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliponena innahu kana fahisha, yani haifai kuzungumzwa. Haifai kuzungumzwa, haifai kuelezwa fulani kadhaa fulani kadhaa. Msielezane. Hii ndio inavyosambaa kisha. Hata fulani kumbe umo naye basi na mimi nikiwemo nini mimi nilikuwa ufanya kwa siri, kumbe ule ajulikana. Umeona? Shekhe mzima, ustadhi mzima akawa hajali. Haifai, haifai. Yafaa kwenda kumnasihi. Mumemuona mtu fanya kitendo kama hicho, ndeni bwana. Bwana amri kadhaa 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 kadhaa. Hasikii. Pia ni tahdidi bwana tukikuona utembea tembea na vijana sasa tutakutukulia hatua. Siku zote kwenye gari nikubeba vijana zitoto zitoto tu. Wewe huna watu wazima kwenu? Wakati wa Imam Ahmad bin Hanbal, angalia Ahmad bin Hanbal ni wakati wa Imam Shafi, yani karne ya tatu, bado hata ulimwengu haujaharibika. Uko mahala kama tuseme kwenye puli, akaja mwanafunzi wake amefuatana na kibarobaro, yani kiamrad. Amrad ni yule kijana ambao bado hajamea ndevu. Unajua wale ndio vijana hatari hatari wale, hufai kuketi nao faragha. Sasa alipokuja Imam Ahmad bin Hanbal akamuuliza yule mwanafunzi wake, huyu nani yako? Akasema mtoto wa sister. Akamwambia, je, watu wajua kama huyu ni mtoto wa sister yako? Akamwambia la. Akamwambia usitembee naye, sababu utafungulia watu channel, kila mmoja fulani naye umo naona ana kitoto naye chake siku hizi huko, utawafungulia watu tuhuma. Na yule mwanafunzi mkubwa Imam Ahmad bin Hanbal pia naye anaye chake, utembea nao. Umeona? Kumbe maskini utembea na mtoto wa sister yake, lakini watu wanajua kwamba huyu ni mtoto wa sister yako. Umefahamu? Kwa hiyo ile milango ya tuhuma yatakiwa ifungwe, haitaki ifunguliwe. Kwa hiyo anayefanya kosa kama hili, yeye atubie, kisha awafuate na wale ambao kwamba ilikuwa chanzo ni yeye, awajaribu kuwa convince katika kila ndia na kuwaombea Mwenyezi Mungu na kutoa hizo sadaka, ya Rabbi, kama ulivyoniongoza mimi na wao waongoze, kama ulivyonitoa mimi katika janga kama hili na wao watoe. Lakini sio shauri yao, kwani wafanyao mimi ni wewe uliowafanya, ni wewe uliofungulia tenda loyanda nani wewe kavunde mikataba. Sasa sallallahu salama wa taala afya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tuhifadhi sisi waliomo, Mungu awatoe, na tusiomo Mungu asitutie. Na tahadhari, ule babake hakumwangalia, la la la, kuna walioangaliwa wakaangalilika. Na Mungu akitaka kukupa mtihani hukupa bwana. Usikue mambo mawili, usimwaibishe mtu, mimba na ushoga au ubasha. Usimwaibishe mtu madamu wewe uko hai. Usimwaibishe mtu bwana, huyamaliza kuumbwa wewe. Hey, Tumeona wengi wakiaibisha watu, wizi wakubwa wale, kwao Mungu amewajalia kuna wizi wa kukatwa mikono mpaka wanawake. Kuna watu wameaibisha watu kwa upande wa uhanithi, kwao watele. Kuna watu wameaibisha watu kwa upande wa ushoga, kwao watele. Na ni hayo tu kuikua. Wale ushoga kazi yao, kazi yao, angoja Mungu akuoneshe kwamba hakuna alioandika contract na Mungu kwamba sisi hatutaki kadhaa, sisi tunataka kadhaa. Wewe ya Rab, aliomo Mungu mtoe na asiomo Mungu muhifadhi. Basi kazi fupi. Waweza kumnasihi mnasihi, lakini usipende kuazirisha watu, usipende, hatari. Wale kuzaa na haramu ndio kazi yao. Angoja, kwani nyinyi mmeambiwa nyinyi ndio kina wanawake wenu kina Mariam? Shati Mungu amenena wake zenu nyinyi, maukhti zako, makhalati zako, mashangazi zako, watoto wa sister zako, watoto wa brother zako, kwamba wote ni Mariam. Unajua maana Mariam? Kwamba Mariam ndiye mwanamke peke yake Mwenyezi Mungu alimwambiaje? Inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Peke yake ndo mwanamke ambaye kwamba ndani ya Qur'ani ametahirishwa, mwingine yoyote hafai kujikua. Bale mwanamke amezaa mwana mtoto wa haramu, walikimpa freedom, hawakumlea, hawakunini. Sema Mwenyezi Mungu ni mtihani amempa, Mwenyezi Mungu amsamehe, na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi. La si hayo utakuja kuzaliwa wana haramu kwenu, he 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 he, wawe kama tena pata pata. Mungu jamanini hatestiwi, Mungu hatestiwi, ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Twende swala la pili.